Nilikuwa naangalia kitabu hiki cha Esteri, nikaona ya kwamba in every kitengo ama in every promotion ambayo inakuanga, kuna pahali shetani anatafutanga tu. Ninaona tu kujiinua tu kwa Haman, anajiinua, hataki kuona mtu mwingine akikaribia mfalme. Bwana apewe sifa. Na hii roho imefanya mpaka anaenda anajipanga na anamtengenezea mambo ya kumaliza. Lakini ogopa Mungu, ogopa wale wanaoomba. Na ndio tuko na mfano mwema hapo wa Esteri. Alijua ya kwamba oh, kwa hivyo si kuitwa wakati kama huu wa kuridhika katika ufalme. Kumbe I have a purpose and a vision I have to accomplish. Na wewe uko na familia, uko na jamii, uko na mambo mengi sana nataka Mungu akutendea. What do you do at the time unajikuta ya kwamba umefinyika? Unless unyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari na ili akuelekeza what to do next. Bwana apewe sifa. Tusimame na miguu yetu, tusimame mbele zake Bwana, tumwambie Bwana ya kwamba we need this wisdom, we need this wisdom ya kwamba shetani hatapata nafasi ya kuniuzia mauoga yake na hatapata nafasi ya kuniharibia ukweli wa neno ambao ulio ndani mwangu. Kwa hivyo tumuombe Bwana, tumwambie ya kwamba tunataka kuwa na self control within us. Tunataka kuwa watu walio na kiasi. Unajua hii ni dhambi, wacha nini iondokee. Unajua sistahili kuwa, unajua ya kwamba kama mwingine ameinuliwa, wacha nimuinue, nisinje nikamtakia maovu na